Naam, wapenzi wafuatiliaji wa chaneli yetu hii ya ABALQAASIM Online TV. Kwanza kabisa nataka nitoe ufafanuzi kuhusiana na kisa cha ukipendwa na jini jiandae na haya. Kuna mambo muhimu tunatakiwa tuyafahamu, lakini kabla sijakuelezea mambo muhimu ya kisa hiki na utaratibu gani kitakuwa kinapatikana, kwanza ni kushauri endelea kusubscribe. Kama bado hujasubscribe, tafadhali subscribe katika channel hii. Ina mambo makubwa na mengi mazuri yatakuja ambayo yatakukonga moyo wako, yatakufundisha na kukuburudisha pia. Ukimaliza kusubscribe, kuna alama ya kengele hapo itakuja, iguse hiyo alama ili kila tutakachokuwa tunakileta humu basi kiweze kukufikia kwa wakati maalum na muda maalum. Kwa leo, wapenzi wasikilizaji na wafuatiliaji wangu, ningependa kutoa ufafanuzi ya kwamba kisa hiki cha ukipendwa na jini jiandae na haya pamoja na visa vingine. Visa hivi vinatumia muda kuviweza kuviandika ama wakati mwingine kuvirekodi na ili vikufikie. Ukiona mpaka kitu kimefika hapo ulipo, maana yake imetumika muda, imetumika gharama, imetumika na wakati pia. Sasa ndio maana wakati mwingine unaona kisa hiki kinachelewa kukufikia, hakifiki katika muda ambao unautaka. Ukiangalia kwenye inbox yangu ya WhatsApp, Facebook na Instagram, kuna message nyingi sana ambazo watu hunifuata kupitia namba ambazo mimi nazitoa hapa, wengine kupitia akaunti ya Facebook ambayo naisema, hunifuata inbox na kuniuliza maswali mengi kuhusiana na kisa hiki, wengine wakitamani kupata ufafanuzi na utaratibu wa majambo yao yanayowasibu. Katika maswali mengi sana ambayo nimepokea, yakiwemo watu wanataka kujua kuna vile vyakula tulivyozungumza kwamba Nahir alimfundisha Yusuf na akampatia, akamwambia vyakula hivi ukila dakika 45 kabla ya tukio basi unakuwa vizuri katika ile safari za watu wazima. Lakini wengi pia wakataka kujua hata madawa ya mtu ambaye tayari ameathirika na tatizo hilo, basi tunamsaidiaje? Lakini wengine wakawa wananiambia ndoto zao kwamba watu wameota nyoka, watu wameota vitu kama hivyo, tunawasaidiaje? Alimradi kila mmoja anatamani kujua vitu fulani. Ukifungua katika akaunti yangu ya WhatsApp unaweza kukutana kwa siku na kukutana na message zisizopungua 300, 400. Wakati mwingine nikikaa ndani ya wiki message 1000 ziko inbox, kila mmoja anahitaji ufafanuzi wake. Sijawadharau, napenda niwaambie wapenzi wafuatiliaji kwamba sijawadharau na sifa ya dharau kwangu haipo, isipokuwa tu ni majukumu na muda. Kuna baadhi ya watu wanabahatika huwa na wajibu, na kuna baadhi ya watu mpaka leo wako pending, wengine wanakasirika na kuniambia bwana, mbona unafanya hivyo mkuu? Hapana, msikasirike kwa sababu mimi niko peke yangu na muda wenyewe unakuwa wakati mwingine nataka kufanya mambo yangu binafsi, basi mambo yanakuwa mengi, lakini kwa ajili ya kuwaletea raha na vitu kama hivi niko pamoja na nyinyi. Hasa ufafanuzi wa mambo haya, wengine wanashindwa kunielewa. Wengine wanakuambia mbona unazungumza majini, huyu Yusufu kaenda kukutana na wasichana wa kijini, huoni kwamba unapromote zinaa? Anasahau kwamba haya ni maisha ya majini tunayazungumzia, hatuzungumzii maisha ya wanadamu. Majini kuishi na mambo kama hayo kwao ni vitu vya kawaida. Kwa hivyo mimi nilikuwa nazungumzia kwamba majini ndivyo walivyo. Lakini pili, kama unashangaa wewe Yusuf kwenda kukutana na mabinti wa kijini wengi alafu ndo akakabidhiwa Nahir, mbona mtaratibu huu hata kwenye Uislamu pia uliwahi kuwepo siku za nyuma kwamba wale wafalme, watawala wanaomiliki wafanyakazi wanaruhusiwa kukutana nao kimwili, kwa sababu wale wanakuwa ni kama wake zao, wanawatumia wanavyotaka wao. Kwa hivyo kilichofanyika kwa Yusuf, yeye ni mtawala, yeye ni mfalme, kwa hivyo anaruhusiwa kukutana na vijakazi wote ambao wanamtumikia mke wake binti ile Nahir na wanamtumikia yeye. Ni uelewa tu. Lakini wengine wanasema oh, unarusha kisa hiki, unawatia watu shirki. Ni shirki iko wapi? Subiri kisa kimalizike uone kinakwendea wapi. Kisa hatujamaliza, mtu ameshatuhukumu, anatuambia kwamba sisi tunazungumzia shirki, majini hawa sijui, yani ili mradi kwamba Watanzania tunajuana. Lakini kwa kweli subiri tukio limalizike uone tumekwendea wapi ndio uweze kusema. Wengine nao wanalaumu, oh sijui bwana, mimi kazi yenu nyinyi mnataka tu kuuza dawa. Jamanini, ndio maana hampati vitu vizuri watu wengine, kwa sababu kwani mimi kukutajia kwamba kuna dawa hii na hii na hii ukienda kuitumia itakusaidia, nimekuuzia hapo? Si nimekutajia? Mbona kuna watu wengi ambao wamenifuata Inbox na nimewatajia hizo dawa na wameenda kununua wenyewe, na wengine wamenipigia simu wameniambia, ustadhi bwana, tunashukuru jambo liko sawa sawa. Kwa hivyo tusihukumiane, tusipotezeane malengo, tusiharibiane nia. Kama una nia nzuri sikiliza, fuatilia. Huna nia nzuri usisubscribe, usifuatilie, achana nayo, fanya mambo mengine. Lakini nawahakikishia wapenzi wafuatiliaji, kisa hiki kina mafundisho mazuri. Kisa hiki baadhi ya matukio ni kisa kilichotokea, ni mambo machache tu ambayo nimeongeza mimi kama msimuliaji na mwandishi kwa sababu nipate kitu kamili, lakini hakika kisa hiki kimetokea kweli kabisa. Kwa hiyo hakuna shaka juu ya hilo. Sasa nawashukuru kwa kuweza kunifuatilia, nawashukuru kwa kunivumilia, lakini nawaahidi bado niko jikoni natengeneza matukio mengine ambayo kwamba mengine ni ya kweli, mengine tunajaribu kutengeneza kwa ajili ya kuhofishana na kupelekeana mahala pazuri, kutengenezana katika maadili. Kwa hivyo hili ndo nimetaka kulifafanua. Kwa hiyo maswali ya majibu yenu. Wengi wananiuliza, je, shekhe, unafanya visomo kumfanyia mtu ambaye ameshaathirika na majini na mashetani? Je, unasaidia kutibia watu waliokuwa na kesi za uchawi uchawi? Hakika hayo mambo huwa tunayafanya kweli, inafanya kwa sababu alhamdulillah tumesoma elimu ya dini vizuri. Kwa hivyo tunayajua mpaka mipaka na sheria na kanuni ambazo Mungu kaziweka na mipaka yake. Mimi ni Muislamu, lakini nasaidia katika mambo ya kijamii, siangalii dini. Kwa hivyo Muislamu asiyokuwa Muislamu akiwa na shida zake tunamfanyia dua na Mungu anaweza akaondoa. Kwa ukitutaka sisi kwa kufanyiwa dua, ukitutaka sisi kwa utaratibu wowote, utapiga namba za simu ambazo nazitaja katika hichi kisa, lakini na hapa nitazirudia: 0713 20 50 10, 0713 20 50 10. Utanitafuta kwa namba hizo tuweze kusaidiana, kushauriana na kuulizana. Uliyeniuliza swali inbox na kuhakikishia majibu yako utayapata. Na sasa hivi ninaandaa klipu maalum ambayo klipu hii itakuwa inayazungumzia maswali yenu in general. Sasa wewe kama uliwahi kuniuliza swali inbox kupata jawabu, utanisubiri wakati naandaa klipu hiyo, nitayazungumzia. Wanaota nyoka wasijali, waliokuwa na matatizo kwamba wanataka kujua yale madawa ama vile vyakula wasijali, wanaotaka kujua shida za ndoto zao ambazo wameniuliza wasijali. Zote nazikusanya kwa pamoja, nitaweka kwenye audio na klipu maalum na mtaipata, wapenzi wafuatiliaji. Naomba nikusihi uendelee kusubscribe, bonyeza kengele yako hapo ili tuende sambamba kupata vitu vitamu katika channel hii ya ABALQAASIM Online TV. Samanini kwa usumbufu mnaonifuatilia wa kuwachelewesha, lakini nawaahidi tuko pamoja na tutaimalizia stori yetu apendapo Mwenyezi Mungu. Asanteni, karibuni sana.